Hopefully unafahamu kuhusiana na expensive life, yani maisha fulani hivi ya hali ya juu, si ndio? Maisha ya harama. Sasa hapa Bongo kuna mastaa ambao wameyapata hayo maisha kwa muda mfupi sana, yani wamepata mafanikio ya haraka sana. So leo nimeona sio mbaya ni kuletea hiyo listi ya mastaa kwa upande watoto wa kike ambao wamepata mafanikio kwa haraka sana, ni maisha ambayo walikuwa wanaishi kwa siku za nyuma tofauti na maisha ambayo wanaishi sasa hivi. Sasa Hamisa Mobetto sasa hivi yeye anajiita kivutio cha taifa, si ndio? Kutokana na mafanikio ambayo ameyapata sasa hivi, na kwa asilimia kubwa sana Hamisa Mobetto mafanikio yake ameyapata kutoka kwa wapenzi wake ambao ameishi nao. Of course ameanza kumiliki gari kutokana na wapenzi wake ambao ameishi nao, ameanza kumpa magari. Sasa hivi ana gari mbili za gharama sana, nazungumzia Range Rover, si ndio? Sasa kwa Hamisa Mobetto alikuwa ni mtu wa kawaida sana. Kama unakumbuka vizuri kipindi ambacho Diamond Platnumz alikuwa anatoa ngoma ya Salome, huyu alikuwa ni video vixen kwenye ile ngoma na alikuwa kawaida sana, lakini sasa hivi Hamisa Mobetto anaishi yale maisha ambayo nimeyazungumza hapa, yani expensive life, ndio anajiita boss lady na kivutio cha taifa. So mafanikio ya Hamisa Mobetto yamekuja kwa muda mfupi sana. Sasa hivi tunavyomzungumzia Hamisa anafanya kazi na kampuni za mitandao, lakini pia anafanya kazi na kampuni za kibenki. So ni mmoja kati ya msanii ambaye au star ambaye ameenda sana yani kwa muda mfupi. Nakumbuka kwamba Hamisa Mobetto pia akashawahi kutoa ngoma, so tunamuita msanii pia, lakini Hamisa Mobetto sasa hivi ni noma kabisa, ni maisha ambayo anaishi ni balaa, yani ni balaa kabisa. Tumeona akiwa na mastaa kibao kama Rick Ross akiwa naye kwa pamoja, so sio kitu kidogo kwa Hamisa Mobetto kupata mafanikio kama hayo kwa muda mfupi sana. Sasa hivi ana drive gari mbili aina ya Range Rover, lakini pia kwenye store yake ya magari ana magari mengine kibao sana. So Hamisa Mobetto ndo anatufungulia hii list siku ya leo. Tuangalie mpaka nafasi inayofuata, na hapa tunaenda kumtazama Niffer. Hopefully unamfahamu huyu dada Niffer, si ndio? Mmoja kati ya wafanyabiashara ambao wamejizorea umaarufu mkubwa sana kwa siku za hivi karibuni kutokana na namna ambavyo anaweka ubunifu katika biashara zake. So Niffer kwa siku za hivi karibuni amekuwa ni mmoja kati ya watu ambao wamepata mafanikio makubwa sana kwenye biashara zao. Of course yeye mwenyewe huwaga anafunguka. Sasa hivi ana uwezo wa kusaidia ndugu zake, kusaidia familia kwa muda mfupi sana. Sasa hivi biashara yake inaenda mpaka unaona yeye mwenyewe anaenda China, nchi za nje tofauti tofauti kufunga mizigo kwa ajili ya biashara yake. So unaweza ukaona safari ya Niffer imeanzia mbali sana. Niffer ametembeza vile vigari vya ice cream mitaani, and of course amechukua mpaka nguo ila la boma kwenda kuuza tu. So unaweza kuona hapo safari yake ilikuwa noma sana mpaka sasa hivi alipofikia si haba, ni kajipata kinoma noma. Yeye mwenyewe uaga anafunguka hivyo na ni inspiration kwa vijana wengi sana. So Niffer pia ameingia kwenye hii list siku ya leo na mafanikio yake yamekuja kwa muda mfupi sana, ni kama miaka miwili hivi amepata mafanikio makubwa sana na biashara yake inaenda viral kinoma noma. Tuangalie mpaka nafasi inayofuata, na hapa pia tunaenda kumtazama Gigy Money, ndio ambaye tunamtazama hapa. Kwa upande wa Gigy Money, nadhani historia yake unaifahamu vizuri kabisa. Kama uifahamu, Gigy Money kaanzia kwenye Uvixen of course 2020, 18, 19 hivi Gigy Money ndo alikuwa yupo on trending kabisa, na maisha yake kipindi kile yalikuwa ni ya kawaida sana. And of course watu wengi walikuwa wanasema kwamba hatafika popote, lakini sasa hivi Gigy Money ni mmoja kati ya watu ambao wamejipata kinoma noma, na siku za hivi karibuni amenunua Harrier yake mpya. So you can see kwa level ya Gigy Money kupata Harrier sio kitu kidogo yani, na sasa hivi anafanya kazi na makampuni kibao sana yani. Amepata ma endorsement mengi na nimeona kwa siku za hivi karibuni akipata shows sehemu tofauti tofauti. So Gigy Money sasa hivi anaingiza mkwanja mrefu sana ni kwenye pocket yake, pocket imejaa, si ndio? Anafanya kazi, matangazo ni mengi sana. Sasa hivi Gigy Money kajipata na mafanikio yake ni makubwa sana. Unaweza kuona hapo Gigy Money anaishi expensive life kabisa sasa hivi, si ndio? Mtoto wake pia atakuwa anaenjoy, namzungumzia Myra Mane. So Gigy Money pia ameingia kwenye hii list siku ya leo na tumemtazama hapo na mafanikio yake kama ndo hayo ambayo umeyaona hapo. Tuangalie mpaka nafasi inayofuata, na hapa pia tunaenda kumtazama Paula Kajala, ndo ambaye tunamtazama hapa pia. Kwa upande wa Paula Kajala, sio mtu ambaye tunaweza kusema kwamba amehaso sana, cause bibi wake alikuwa amejipata, and of course father yake kama tunavyotambua ni producer wa muda mrefu sana, lakini kwa yeye kama yeye kapata mafanikio makubwa sana na kwenye umri mdogo. Tunaambiwa kwamba Paula sasa hivi ana miaka 21 and of course anamiliki gari.
Mbili aina ya Crown na Vanguard, si ndio? So mafanikio yake yamekuwa ni makubwa sana, na kuna duka ambalo alifungua lilikuwa ni duka la pesa ndefu sana, japo kuna wananzengo wanasema kwamba lile duka limefungwa sasa hivi na halipo tena, lakini mafanikio yake ni makubwa sana. Lakini pia kuna watu ambao wanasema kwamba zile gari ambazo anazimiliki hawezi kuziendesha kabisa. And of course mamake pia aliwahi kufunguka na kumuuliza kwenye ile reality show ya Behind the Gram. So pia Paula mafanikio yake ni makubwa sana sasa hivi, yani ukiangalia namna ambavyo ana behave kwa watu, namna ambavyo yani amejipata kinoma noma. Of course kwa upande wa Paula maisha yake ni mazuri sasa hivi, ukiangalia mahusiano yake ambayo anaishi nayo sasa hivi na Marioo, wanaendelea kupiga pesa kinoma noma. So Paula pia anaingia kwenye hii listi siku ya leo. Of course kwa upande wake pia amejipata sana. Moja kati ya clip ambayo nimeiona kwa siku za hivi karibuni inamuonyesha akitembea na milioni 3 kama pocket money. So alipofikia hiyo hatua ni noma kabisa, ni noma kabisa. Paula pia ameingia kwenye hii list siku ya leo. Tuangalie mpaka nafasi inayofuata, na hapa pia tunaenda kumtazama Irene Uwoya, pia ndo ambaye tunamtazama hapa. Of course she is living large, au sio? Anaishi maisha fulani hivi amazing kabisa. Boss lady, Aristotle huwaga anamuita hivyo. So kwa upande wa Irene Uwoya mafanikio yake ni noma kabisa, ni sasa hivi anaishi maisha fulani hivi ya kula bata, na kuna watu ambao wanajiuliza bata ambalo anakula Irene Uwoya kipatio cha pesa ni kitu gani? Yani amekuwa ni mtu ambaye anaishi tu hayo maisha kwa muda mrefu sana. Unamuona akiwa sehemu tofauti tofauti akiogea maziwa, yeye mwenyewe huwaga anafunguka hivyo kwamba maji sio kitu cha kuogea, unatakiwa uogee maziwa, si ndio? So Irene Uwoya mafanikio yake pia ni makubwa sana kwa siku za hivi karibuni. Yani mafanikio yake ni makubwa sana, na katika warembo ambao wanaishi expensive life basi ni huyu Irene Uwoya ambaye amejipata sana. Lakini kuna wananzengo ambao wanauliza kwamba huyu Irene Uwoya anapiga mishe gani? I don't know. Mimi nachoelewa ni kwamba huyu Irene Uwoya anaishi maisha mazuri sana. Tuangalie mpaka nafasi inayofuata, na hapa pia tunaenda kumtazama Elizabeth Michael Lulu ndo ambaye anatufungia hii listi siku ya leo. Kwa upande wa Elizabeth Michael Lulu ni mmoja kati ya warembo pia ambao wamepata mafanikio ya ghafla sana, labda ni kwa sababu ya mtu ambaye anaishi naye anampa support kubwa sana. And of course amekuwa akipata deals za kufanya kazi na makampuni tofauti tofauti sasa hivi. Moja kati ya kitu ambacho kimekuja kuwashangaza watu wengi sana ni duka lake ambalo amelifungua kwa siku za hivi karibuni. So you can see mrembo kajipata sana huyu Elizabeth Michael Lulu ambaye anafungia hii listi siku ya leo. Wewe pia unaweza kuniandikia hapo ni star gani ambaye unamfahamu na akapata mafanikio kwa muda mfupi sana na sasa hivi anaishi maisha mazuri. Let me know on comment section uweze kuniambia hapo. Make sure subscribe na turn on alama notification ili kwanza kupata habari ambazo zinawekwa hapa. Mpaka wakati mwingine tena, just stick around. Bye bye.